Bana, wana Simba umepoa?
Nimepoa, matokeo sio mazuri.
Sio mazuri, lakini si ndo sare ya kwanza kwa msimu.
Hata kama ndo ya kwanza tutakiwa tuende hivyo hivyo.
Mtakiwa mfanyaje?
Tulitakiwa tena leo tushinde.
Mshinde. Sasa si ndo mpira, kuna siku mtapoteza, kuna siku mtashinda, kuna siku mtatoa sare.
Ndio hivyo, lakini wale wapinzani wetu bwana wachawi sana. Sana.
Imekuwaje?
Sio unaona walikuwa wameweka mayai kwenye magoli mle, mataulo. Ndio hivyo, sasa wengine tunamtegemea Mungu, ndio maana tumedraw. Ila hatujapenda.
Sio kwamba Coastal Union walikuwa na kiwango kizuri sana leo hii.
Hawana kiwango cha kumshinda Simba.
Coastal Union na?
Hawana. Hawana.
Yaani kwa vyovyote vile ilibidi Coastal Union afunge.
Yaani kwa vyovyote vile ilibidi wafungwe. Lakini ndio hivyo, wenzetu wanatumia mbinu mbadala, sisi hatuwezi.
Umeumia.
Sana.
Wakati unatoka nyumbani hali ilikuwaje?
Wakati nitoka nyumbani nakuja nimechangamka, si najua ushindi. Maana hatujawahi kudraw wala hatujawahi kufungwa goli hata moja toka ligi imeanza.
Lakini leo
Mechi inakuja watu mnaongoza goli mbili, kipindi cha pili mnaachia. Nasikia nimejisikia vibaya. Yaani hivi unavyoniona hapa, sio kwamba sipendi kwenda nyumbani, ila nawaza nafikaje nyumbani.
au basi subiri subiri mpaka usiku sana.
Ndio maana subiri subiri mpaka nikienda nikuta watu wamelala.
Kwamba
Maana ninapokaa ni Yanga tupo, kwa hiyo nikifika leo ni kuzomewa kuzomewa.
ukirudi sasa hivi hali mbaya.
Bora nikae hapa hapa kwanza.
Mpaka usiku sana. Leo hii mpaka saa ngapi?
Hapa mpaka kwenye saa tatu tatu hivi ndo naondoka.
Ndio utaondoka. Simba jamani, ananyima watu raha.
Wewe acha tu. Simba yetu tunaipenda sana, lakini
Lakini Simba unaionaje ilivyocheza?
Simba imecheza vizuri, ni kweli imecheza vizuri. Sema tu ni kutokana na mambo mambo tu ya uwanjani, lakini Simba imecheza vizuri.
Nani ambaye licha ya kupoteza lakini umeona kabisa ameonyesha kiwango chake kwa 100%?
Yaani mimi kwa leo Mohamed Hussein na Kibu wamecheza sana mpira leo. Sana. Mohamed Hussein na Kibu ndio watu niliowaona leo wamecheza sana.
Ingetokea la kumshauri kocha ungemwambia nini?
Yaani kocha mimi nataka nimshauri kitu kimoja. Kuna wachezaji mle wengi ambao hawapangwi. Kwa mfano kama Chasambi. Ni mchezaji mzuri sana lakini hachezi. Sasa sijui shida ni nini, labda kocha atuambie kuna shida gani na Chasambi. Ampange basi naye tuone kuna Chasambi, kuna Karabaka.
Waonekana.
Hawaonekani uwanjani lakini wachezaji wazuri. Natamani kuwaona.
Na hii imekuja alafu baada ya mchezo huu unajua kuna dabi.
Tuna dabi ndio tarehe 19. Sasa yani hapa kocha anatakiwa ajipange. Yaani sasa hivi angalia wachezaji wazuri awapange vizuri ili hiyo dabi hiyo tusije tena tukapigwa. Si unajua dabi tukifungwa tena siku hiyo ndio itakuwa shida.
Hapa takalika.
Hapata kalika, yani ni bora hata tu draw au la tuwafunge, lakini sio wao watufunge. Ni kitu ambacho hakiwezekani, hatutaki. Tutapambana. Tutapambana mwanzo mwisho.
Sasa hivi.
Unachezewaje?
Ndugu zetu wanaingia sana hapa sasa hivi.
Imani.
Wao kwao ni Chamanzi kule, lakini hapo wanaingia sana, sio wanawake sio wanaume. Tumekuta yai hapa ndani. Umeshaelewa? Tumekuta yai, mayai yako humo ndani. Kwa hiyo upande, yani kuna vitu vya ajabu vinaendelea, lazima watu waangalie kwa umakini. Kwa hiyo hapa kidogo sisi imetupa mashaka sana. Lazima kwa hiyo bwana uwanja huu sasa hivi huu uwanja ni wa kuangaliwa sana vizuri sana huu.
Imewanyong'onyesha.
Wauangalie uwanja huu sasa hivi unachezewa.
Sio kama Coastal Union walikuwa bora sana leo.
Ubora wapi bwana Musa Kamara wa kufunga magoli yale pale? Yale sio magoli ya kumfunga kipa wetu we. Humu ndani kuna vitu humu na tumisha vibaini. Mimi ninavyokuambia hicho ndicho ninachokuchana live kwamba humu ndani sasa hivi, humu ndani humu sasa hivi ni kama uwanja huu tuwe nao, lakini uwe na tahadhari sana.
Kwa hiyo unashauri wahame uwanja.
Kuna mtu hapo huenda si mzuri kwenye uwanja. Ndio maana yake.
Kibegi kinaanza cha makombe kinaanza kupungua point.
Hamna kupungua sio kwa sababu sisi tunaenda kuchukua ubingwa huu ni kawaida. Hapa tumepoteza pointi 2, sio mbaya, tumegawana fresh. Lakini naamini kabisa viongozi wanatakiwa waangalie sana hili swala. Hapa ndani sasa hivi paishakuwa na mtihani. Lakini tutatulia,
Unajua anayefuata nani?
Anaifuata nani tena huyo sasa ndio tunamtaka sana. Ile 19 tarehe sisi tunaigawa katikati ile. Ile 9 ndio tunaondoka nayo, ile moja tunamwachia yeye. Umechelewa, hicho ndicho ninachokufahamisha.
Kwa hiyo kama yeye nasema hivi, yani huyu kama kaongeza yani kwenye mboga sijui kati ya pilipili.
Sira hizo baada ya leo.
Yani hapa tayari kaisha tuchanganya. Sasa tutakaye kutana naye kama yeye anaona kwamba hivi ndio timu tutaingia nayo hivi, amejichanganya. Tunaenda kufanya ubaya ubwela kweli, kwa sababu bado hatujaanza kufanyia kazi. Tunaenda kufanya tarehe 19 ndio huo huo ubaya ubwela.
Hii imeuma hii.
Yani kawaida tu, timu kubwa hii Simba lazima iume. Umeshaelewa? Hivi ni vitu vya kawaida, lakini kwenye mpira kupoteza ni kitu cha kawaida.